Nilikuja hapa nikiwa na changamoto ambayo nilikuwa nasumbuliwa na mapepo ya muda mrefu sana, tangu Ramadhani ya mwaka jana. Nikawa naumwa, nikazunguka kwa waganga wengi mno, nilifika hadi Mbeya, Morogoro, kote nilikuwa naenda kwa ajili ya kwamba mapepo yalikuwa yananisumbua, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui ni kitu gani, ila naona kwamba nikipelekwa kule kwa waganga natikisika, lakini ufahamu wangu natambua kwamba nakuwa natikisika, lakini akili yangu iko sawa, naona tu napelekeshwa mwili na moyo, yani kama kuna mtu ambaye anaung'oa usiku silali kabisa, yani katika hali hiyo ikiwa inakuja na haja kubwa inakuja kwa hapo hapo, yani moyo unapokuwa unavuta na nasikia kujisaidia, nikitoka chooni na muda huo nakwambia naenda chooni tena, yani ngozi yote hii ilikuwa kama vile mtu ambaye nimeathirika. Kula kwenyewe sili, nikiwa naingiza tonge naona kama kuna mtu ambaye anakuja anakaba hapa katika shingo yangu, yani kinachopita kwangu mimi ni uji tu. Kwa kipindi hicho ilikuwa tangu ya mwaka jana, lakini baada ya kuwa zunguka zunguka nikapata unafuu fulani. Nilipopata unafuu, mamangu akaondoka. Alipoondoka ile hali ikanirudia tena nikiwa niko mwenyewe nyumbani. Nikaondoka nikaenda hospitali, maana ile hali ikija damu yangu hata ikiwa ina wingi gani inapungua. Nikaenda hospitali nashauriwa kuna viazi vya lishe vile vinaongeza damu na dawa na nini. Nikitumia siku mbili tatu ikipanda, siku mbili tena ukienda kupima damu hakuna, narudisha kwenye 7 6, na ushauriwa tena kutumia hivi. Sasa yule nani mtu wa maabara ameshanizoea sasa, ananiambia, "Hadija, mbona wewe unahangaika sana, kwani ni nini shida? Na mbona maradhi mengine ya ajabu ajabu hauna?" Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi kinachonisumbua mimi, naona tu hali inakuja na nimeshahangaika vya kuhangaika mpaka hivi nimechoka. Yaani mimi mwenyewe binafsi mpaka najichukia, nasema ni lini sasa kama ni kuondoka niondoke tu ili nipumzishe moyo. Ndio huyo nesi akanambia kuna hii kanisa hapa lipo, nenda kule. Kuna mtu yeye akampigia simu kuwasiliana naye kama hiyo siku ya ibada, akasema ni siku ya ibada ya mtu mmoja mmoja, mwambie awai tu. Nikaja, nilipokuja kwa bahati mbaya nikawa nimechelewa, akaniombea. Mimi hivi vitu nilikuwa siamini kabisa kama mtu anashikwa akadondoka, naona tu ni vitu vitu tu vinatengenezwa. Basi aliponiombea nikadondoka, nikawa nadondoka, matokeo yake akanipa maji, badala ile hali ya kutetemeshwa nikaona linatetemeka ni tumbo lenyewe tu. Yaani hapo ndo nikaanza kupata majibu. Maana hapo juzi kati kama ni siku kama ni kama ni wiki nimetoka kwa kuharibikiwa na ujauzito. Akaniambia ulikuwa na vitu vichafu tumboni. Yaani hapo ndo nikaanza kusema kumbe kweli vile vitu.